Shalom, shalom, shalom. Karibu tena Masanja TV. Jina langu naitwa Morris Mwang'onda, nikukaribisha tena kunako sehemu ambayo unapata taarifa mbalimbali za Injili zinazotokea katika ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu naitwa Morris Mwang'onda kama ulivyolisikia kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili pia nimekutambulisha kwa namna hiyo. Na hapa nipo na mmoja kati ya waimbaji wa Injili ambao anafanya vema ama vizuri sana, na si mwingine bali anaitwa Deborah Lusinde. Niko naye hapa kuweza kuzungumza mawili matatu, lakini sana kuweza kuangalia historia yake, ni nani, anatokea wapi na anafanya nini na kitu gani amekusogezea wewe mshabiki yake ambaye unamtazama moja kwa moja kutokea Masanja TV, we do gospel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari ya uzima wako?
Salama, namshukuru Mungu. Karibu sana Masanja TV.
Asante, asante sana, nashukuru kwa
Unajisikiaje kufika katika studio za Masanja Television?
ninajisikia vizuri, maana ilikuwa ni moja ya ndoto yangu.
Okay. Karibu. Okay, tumzungumzie Deborah Lusinde, ni mtu namna gani na anatokea wapi na kwa nini yuko hapa?
Deborah Lusinde ni mtu wa Dodoma, kwa maana ya kwamba nimezaliwa Dodoma, nikakulia Dodoma, nikasoma Dodoma shule ya msingi, sekondari, but chuo nilikuja kusoma Dar es Salaam 2011 nimekuja Dar es Salaam. Yes.
Okay, kwa hiyo makazi yako rasmi ni Dodoma ama Dar es Salaam kwa sasa?
Makazi yangu kwa sasa niko Dodoma, japokuwa kwa mara ya kwanza nilikuwa naishi Dar es Salaam, but mwaka jana nadhani nimerudi Dodoma.
Kwa hiyo Masanja Television amekutoa Dodoma kukuleta tena Dar es Salaam kwa ajili ya interview hii.
Yeah.
Okay. Okay, karibu sana. Tuje tuzungumzie mziki wako. Ulianza lini kugundua kuwa una kipaji cha kuimba?
Kiukweli kipaji changu cha kuimba kimeanza kugundulika 2015, no. 2005. Kipindi hicho nakumbuka nilikuwa bado katoto katoto fulani hivi. Kwa hiyo nilikuja kugundua kwamba naweza kuimba, na sio mimi tu, na watu walionizunguka waligundua, kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikitembelea kwenye matamasha, na wakati nikiwa kwenye tamasha mchungaji anaweza akaniinua, naomba kale katoto kanywele mbili katuimbie. So nakumbuka niliimba siku moja wimbo wa jina la Yesu, so unajua kitoto kitoto fulani hivi ya. Kwa hiyo kuanzia hapo nikapata ujasiri, lakini badala ya kuanza kujitambua na kuwa sasa nilipotea kwenye kuimba, nikawa siimbi kutokana na vitu vya hapa na pale. 2015 nilirudi tena nikaanza kuimba, maana nilikuwa nimeshajitambua sasa, najua mimi ni nani. Kwa hiyo ni kitu, ni huduma ambayo iko ndani yangu.
Okay, mpaka sasa Deborah Lusinde ana album ngapi?
Mpaka sasa namshukuru Mungu nina album moja ambayo iko tayari audio and video.
Okay. Imeshatoka tayari?
Audio iko tayari, iko sokoni. Video iko tayari imeshatoka, lakini bado haijaanza kusambazwa. Ninazo mwenyewe, nauza makanisani, ni hivyo.
Okay, tutegemee lini labda albamu hii inaweza kuwa rasmi sokoni?
Kama Mungu ataniongoza vile nilivyotarajia, haiko mbali sana, maana kuna kampuni ambayo nategemea kusambaza nayo. Kwa hiyo Mungu akifanya wepesi kwa kipindi hichi, nadhani itatoka muda si mrefu.
Okay, na vipi, uko chini ya usimamizi ama uko mwenyewe, yani una management ambayo inakusimamia kwenye kazi zako ama uko mwenyewe katika kufanya shughuli zako za Injili?
No, najimanage mwenyewe kwa sasa.
Unawezaje?
Naweza. Japokuwa ni ngumu sana kujimanage mwenyewe, lakini naweza.
Kwa mfano akitokea mtu ambaye anakutazama kutokea Masanja TV saizi ikawa ni kama fursa kwako, anataka kukumanage, anatakiwa awe na vigezo gani?
Siwezi kutaja na vigezo gani. Ni kwamba tu awe tu mtu sahihi. Sidhani kama Mungu anaweza kuniletea manager ambaye sio sahihi.
Okay, anaitwa Deborah Lusinde. Tuzungumzie sasa, mbali na mziki wa Injili, unafanya shughuli gani sasa?
Kwa Deborah Lusinde, niko nafanya kazi, niko kwenye mambo ya insurance, na mbali na kufanya kazi ni mjasiriamali. Sijui niseme mjasiriamali, sijui mfanya biashara, ni maana moja eh?
Ndio mtu mmoja unafanya biashara.
Okay. Mimi nafanya, no, ni mjasiriamali.
Okay.
Niko kwenye mambo ya saluni, nina saluni ya kike, na pamba maharusi, na suka, nafanya vitu vyote ambavyo vinatakiwa kufanya katika saluni. Japokuwa nina plani nyingine ndani ya hiyo hiyo saluni nifanye, lakini kwa sasa hivi nimeanza na hivyo kwanza.
Siku zote Mungu anakukutanisha na mtu sahihi kwa wakati sahihi, kama ukikaa katika nafasi sahihi na kujitambua wewe ni mtu sahihi kwa wakati sahihi. Amenikutanisha na Debora, sio kwa sababu Debora ni mwimbaji wa Injili, ila ni kwa sababu mimi Morris Mwang'onda ni MC, yeye ni mtu ambaye anavarisha na kupendezesha maharusi. Unaona hiyo connection ambayo imetengenezwa na Mwenyezi Mungu. Mungu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo inawezekana kupitia yeye nikapata harusi nyingi sana, na mimi kupitia yeye kupitia mimi akapata maharusi wengi ambao watatengeneza nywele na vitu kama hivyo. Dodoma tunakuja huko. Okay, unawezaje kumanage mambo yote haya? Kusuka na nini? Kwa sababu msusi ama watu ambao mnahusika na saluni mara nyingi kazi yenu inakuwa ni weekend. Na weekend ndio siku ambazo unatakiwa kutumika katika kumtumikia Mungu. Unawezaje kumanage muda wako na kuweza kufanya mambo yote haya?
Swali zuri sana. Ni ngumu, lakini kila kitu nadhani ni kupangilia tu. Napangilia muda wa huduma, napangilia muda wa kazini kwangu, napangilia muda wa saluni. Ya, naweza. Kwa sababu hata kwenye huduma pia nikialikwa naenda, yani hainizuii, japokuwa nina ndoto zingine hapo baadaye baadaye ili niwe na muda, lakini bado bado kidogo.
Naam. Okay, umeshaolewa tayari ama uko kwenye uchumba? Debora anacheka. Anacheka kumuuliza swali la kuolewa ama yuko kwenye uchumba. Naomba nirudie. Umeshaolewa ama uko kwenye uchumba?
Ili swali sio kwamba nimecheka, yani imekuwa ni surprise, sikujua kama ungeniuliza. Sijaolewa na kuhusu nini vile?
Uchumba.
Kwa kweli mimi sina majibu.
Okay, sawa. Turudi kwenye mziki. Tutarajie vitu gani sasa kwako kutokana na hiki ambacho umetuambia? Tayari album umeshafanya na video tayari umeshatengeneza. Tutarajie vitu gani kutoka kwako? Tumtarajie Debora gani baada ya miaka 5?
Kiukweli nitarajie mambo makubwa sana, kwa sababu naweza kusema hata sasa ni Ebeneza. Sikuwa najua kama nitaingia studio nitarekodi, sikuwa nawaza kama nitashoot, nitafanya video na madirector wakubwa kama kina Hassan Mbangwa na kina wengine wengine. So kwa hiyo nashukuru Mungu, mwanzo wangu umekuwa mzuri sana, yani umekuwa mzuri. Sasa kama mwanzo umekuwa ni mzuri, natumaini hata kwa hatua nyingine itakuwa ni utukufu mwingine. Kwa hiyo mtarajie vitu vikubwa kutoka kwangu.
Okay, sawa. Debora anatuambia tutarajie vitu vikubwa kutoka kwake. Turudi tena. Albamu yako nyingine umeshafanya consultation na wasanii wakubwa wa muziki wa Injili kama kina Goodluck Gozbert, wakina Joel Lwaga, wakina Christina Shusho, Martha Mwaipaja, ambao watu wengi wamekuwa wakikufananisha naye wewe kulingana na vile wanavyoimba. Ama tutarajie kuna collab yoyote na msanii yoyote wa nje kwa albamu mpya inayokuja?
Kiukweli naweza kufanya collab, japokuwa bado sijananilia sana kwenye akili yangu, ila tu kwa albamu hii ya pili wimbo mmoja naweza nikafanya na mtu mmoja wa huko Tanzania.
Okay, mtu gani labda unaweza ukatuweka wazi? Ni msanii gani wa muziki wa Injili Tanzania unaweza kufanya naye collab kama ikitokea?
Labda tu niwaambie ambao natamani kufanya nao, lakini siwezi kusema ni upi, ila tu niseme ni nani, ni kina nani.
Okay, ni nani unatamani kufanya naye?
Haujaniuliza, lakini nawapenda kina nani.
Nakuuliza, ni msanii gani wa Injili unapenda kufanya naye collab?
Kiukweli ninampenda Christina Shusho.
Okay.
Yeah, ninampenda Christina Shusho kwa sababu moja, nilikuwa namsikiliza toka kipindi cha muda mrefu sana, hata wakati sijui kama nitaimba gospel. So ni msanii ambao ni mkongwe wa muda mrefu, napenda anavyoimba, napenda, huwa ananibariki. Na mwingine ninampenda mwanadada anaitwa Martha Mwaipaja. Yeah, napenda sana, ananibariki. Mara nyingi watu wamekuwa wakisema Debora, unataka kuimba kama Christina Shusho lakini hauendi huko, unataka kwenda kama kwa Martha Mwaipaja hauko, so unabaki Debora kama Debora. Lakini mimi huwa sijui kama niko hivyo, ila huwa najua naimba Debora kama Debora. Kwa hiyo kati ya hao watu wawili, ikimpendeza Mungu, naweza fanya collab na mtu mmoja au naweza kufanya nao wote.
Sawa. Unazungumziaje ushirikiano baina ya wasanii wa Injili kati yenu nyie mnaochipukia na wale ambao wako kwenye industry tayari? Kwa mfano, umeshapata ushauri ama umeshapata support yoyote kutoka kwa msanii yeyote ambaye ni mkubwa?
Kiukweli sijawahi pata sapoti. Sina maana ya kwamba labda ningetaka ningekosa, no. Sikuwahi kumfuata msanii yoyote mkubwa nikamwambia nataka unisapoti kitu fulani, mawazo, unisapoti nini, sijawahi. Kwa hiyo sasa siwezi kujua wako vipi, lakini kwa ninavyoona naona hawana shida, naona tu wana ushirikiano. Yeah, ni hivyo.
Okay, haujawahi kuomba ushauri, haujawahi kuomba jambo lolote lile, labda kusogezwa kama hivyo umetoa video, labda mtu akusupport hata kuipost kwenye nanili, kwenye social networks zake na akakugomea?
Kwa kweli sijawahi kuomba hivyo vitu. Labda kwa vile niko busy busy ndo sijihusishi na hivi vitu sana, ndo maana, lakini nitaanza kuwa karibu, nitaanza kuwatafuta.
Okay, tuambie sasa, mtu akitaka kukupata Debora anakupataje, ama akitaka kukutumia labda katika huduma yote ambayo anafanya anawezaje kukupata kwa urahisi?
Kwa mimi napatikana kwa namba Tigo ya 14 23 24 74 na Voda ni 0756 85 86 22.
Na vipi kwenye social media?
Natumia Debora Lusinde.
Kote YouTube, Facebook na Instagram.
Yes, yeah. Yeah, Debora Lusinde.
Okay, tutarajie surprise gani kwako baada ya watu tayari wamesha kufahamu na wanakufahamu tayari? Tutarajie vitu gani vikubwa kutokea kwako baada ya miaka hii ambayo ya hivi karibuni katika muziki wa Injili?
Mtarajie tu kwamba kusonga mbele na kupandisha utukufu mwingine na kufanya vitu vikubwa, na hata kama ikafika Mungu akanibariki nikawa Debora, so unajua kuna utukufu hadi utukufu, na promise sitabadilika. Ya, nitabaki kuwa Debora kama Debora, nitajishusha, ni hivyo.
Okay, basi tupate chombezo kidogo kwa moja ile nyimbo yako ambayo ndo nyimbo mama katika albamu yako mpya ambayo inatarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni.
Okay, asante. Labda tu niseme hii nyimbo ambayo naimba imebeba album, ila YouTube bado sijaiachia. Kuna nyimbo mbili ambazo ina moja inaitwa Kusudi Lako na nyingine inaitwa Tutashinda. Ya, sijachoka bado, soon itakuwa YouTube, ila bado kidogo, bado naweka mambo sawa. Yeah.
Okay, tupe chombezo kidogo.
Sijachoka bado, sijachoka bado, sijachoka bado, mimi nasubiri. Sijachoka bado, sijachoka bado, sijachoka bado, mimi nasubiri. Sijachoka bado, sijachoka bado, hey, sijachoka bado, mimi nasubiri. Sijachoka bado, sijachoka bado, hey, sijachoka bado, mimi nasubiri. Mimi nasubiri, nasubiri, nasubiri. Oh, wow.
Sijachoka bado, mimi bado nasubiri, lakini pia wewe unaitazama Masanja Television hutakiwi kuchoka, endelea kusubiri, kwa maana Mungu atakufanyia hilo jambo unalolihitaji sawa sawa na vile ulivyojipanga ama vile ulivyoweka moyo wako kwa ajili ya kupokea kutoka kwake, maana yeye ni Mungu mtoaji na Mungu ambaye anazawadia kutokana na vile anavyopenda yeye. Tuzidi kumshukuru, tuzidi kumpenda na tuzidi kumwabudu, maana ni Mungu pekee anayestahili sifa, heshima na utukufu, ni yeye pekee yake. Jina langu naitwa Morris Mang'onda, nilikuwa naye Debora kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusiana na muziki wake, na umeweza kuyafahamu kwa namna moja ama nyingine. Neno la mwisho ambalo unaweza kumwambia shabiki yako kutokea hapa Masanja TV.
Neno langu la mwisho, mashabiki zangu tu mniombee, kwa sababu kazi ya Mungu pasipo maombi hatuwezi kufika popote. Kwa hiyo nahitaji maombi yenu ili niweze kufika utukufu mwingine. Ni hayo tu, na ninawapenda sana.
Okay, ujumbe wa mwisho anasema ninawapenda sana, na sisi Masanja Television tunasema tunakupenda sana, ila sahau ama usisahau, nilitaka niseme sahau, kwa ile Theamoni anaona ameniweka sawa hapo. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Masanja Television ili uweze kuwa wa kwanza kupata matukio kadha wa kadha kama haya ambayo unaweza kuyaona ama kuyatazama hapa kutokea Masanja Television. Tunasema Masanja Television, we do gospel. Kufikia hapa sina la ziada. Morris Mung'onda ndiyo jina langu, nilikuwa naye Kuweza kuzungumza mambo mengi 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 mengi. Kwa hiyo Themoni nyuma ya kamera akishirikiana na Faraja, wote kwa pamoja tunasema asante na Mungu azidi kukubariki sana. Asante.
Masanja Television, we do gospel.